Kufuatia hali hiyo, waumini wa dini ya Kiislamu wamefika mahakamani na kuomba kibali cha kufukua mwili wa marehemu na kufungua kesi ya madai ya kutaka mahakama itoe haki ya nani mwenye kibali cha kuzika mwili wa marehemu. Inadaiwa kuwa marehemu Mwalugala wakati wa uhai wake alibadili dini na kuwa Muislamu.
Kibali cha kuzuia kikao kimeshindikana, lakini tukapewa kibali cha kufukua. Mimi na wewe sasa inatakiwa tupewe hiyo tarehe ya kumwondoa huyu marehemu hapa, lakini kulingana na mahakama wao wanasema hoda inapokuwa imeshatolewa hii tayari nyinyi mmefanyaje? Mmeruhusiwa.
Kutokana na kutaka kufukua mwili, ililazimu jeshi la polisi kuimarisha ulinzi, ambapo mkuu wa polisi wilaya ya Geita Ali Kitumbo amewasihi waumini wa dini ya Kiislamu kuwa watulivu kufuata taratibu kwa kuwa kibali walichopewa na mahakama kina kasoro.
Hizi la ufukuaji wa huu mwili pale ambapo utaratibu wa kisheria utakuwa umekamilika. Hilo halina mageuko, halina ubishi. Huo ndio msimamo. Unaelewa vizuri? Hoja iko hivi, haya maelekezo hayajakamilika. Yakikamilika, sisi tuko tayari na sisi ni wajibu wetu kusimamia.
Sawa, labda tusaidie wapi ambapo kuna mapungufu, labda tukashughulikia.
Haya mambo ni ya kisheria brother. Na sijui kama labda sheria unaijua. Sina uhakika. Kama sheria uko unaijua, nafikiri huku tusingefika. Tafadhali.
Mdogo wa marehemu Godfrey Marugara hakutaka kurekodiwa, amedai marehemu alikuwa na mke mmoja na watoto 8 na siku zote wameishi naye hakuwahi kuambia kama alibadili dini.
Tunaomba tu pande zote mbili, Islamu na Kristo na ndugu jamaa waliopata msiba huu, tuvute subira kwamba taratibu zitakapokuwa ziko safi, taratibu za kufukua zitaendelea vizuri kuliko baadhi ya kikundi kuwa kujichukulia maamuzi ambayo si rasmi ya kinyume na mahakama, inakuwa inaweza kutuletea uvunjifu wa amani.
Hata hivyo, majibu yalionekana kutokubaliwa na waumini wa Kiislamu ambapo walianza kushutumu kuwa serikali inaonea, hali iliyolazimu jeshi la polisi kuwakutanisha faragha viongozi wa dini ya Kiislamu na wanafamilia katika kikao kilichokaa kwa dakika 20 na mwafaka kupatikana, ambapo Imamu Abdul Salam amewataka waumini wenzake kusubiri hadi Jumatatu watakapofika mahakamani na kutoa kasoro zilizojitokeza.